Upande wa serikali ambapo unaongozwa na Rais Uhuru Kenyatta umekana madai hayo ukisema kwamba upinzani umehisi kushindwa. Kwa mengi zaidi, Mark Namaswa ndio anatufunjulia jamvi la Afrika Mashariki weekend hii.
Kote nchini Kenya mazingira yamekuwa ya kampeni. Chama tawala cha Jubilee kikikabiliana na muungano wa NASA, sio kwa sera, sio kwa propaganda, lawama na madai.
Tumeambia askari wetu, wanajeshi wetu wasijiingize kwa siasa, wasikubali wanasiasa ambayo tayari wanashindwa ati wajaribu kuwatumia. Wakae kama vile wamekaa.
Wale askari tumewaambia msithubutu kwenda kuharibu kura, kwa sababu safari tumetembea, wananchi tumetembea nao, na tunaenda kumaliza safari. Na liwe liwalo, tunajua tarehe 8 mwezi wa 8 Raila na Kalonzo watashinda hii kura.
Upande wa serikali ukiongozwa na Rais Uhuru Kenyatta umeshikilia kuwa maafisa wa usalama wamejitolea kuepusha visa vya vurugu ambavyo hutokea kila msimu wa uchaguzi mkuu.
I believe we have put in place all the necessary mechanisms to ensure that Kenyans are secure before, during, and after the election. But the most important factor are the Kenyan people themselves. We must ensure that we are able to carry out our democratic right to cast a ballot for those leaders that we wish to lead us.
Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka imekuwa ikitupiwa mawe kutoka pande zote kwa madai ya kutojipanga sawasawa kuhudumia takriban Wakenya milioni 19 waliosajiliwa kama wapiga kura mwaka huu.
In exercising these powers, caution must be put in place to ensure that a voter who is entitled to vote at the polling station is not prevented from having an opportunity to peacefully vote at that polling station. So priority is to the voter. The Commission shall deploy at least 2 security officers per polling station across the country. The role of these officers will be to secure election materials as well as maintain order at the polling station.
IEBC imechapisha karatasi za uchaguzi kwa nafasi zote, mahakama ikiruhusu upigaji chapa wa karatasi za nafasi ya urais baada ya mvutano mahakamani na mrengo wa upinzani. Matukio ya hivi karibuni yameonekana kutia doa matayarisho ya uchaguzi, tukio la punde likiwa kwenye kampeni ya Rais Marsabit, vijana wakirushiana mawe.
Nyinyi wote ni watu wa moja. Mimi ile sitaki kuona ni vijana wetu wakiumia kwa sababu ya siasa.
Marsabit County itapiga kura kwa amani. Ni kweli ama si kweli? Tunakubaliana tutapiga kura ya amani?
Siku chache zilizopita, wachunguzi wa uchaguzi kutoka Umoja wa Afrika walifika nchini kuhakikisha kila kitu kitaendeshwa shwari. Kenya itashuhudia kinyang'anyiro kikali Agosti 8 kwenye maeneo bunge 290 na kaunti 47, wawaniaji wa urais wa vyama vikuu wote wakiapa kutwaa ushindi. Mark Namaswa, Afrika Mashariki, KTN News.
Na kumekuwepo na mjadala iwapo muungano wa NASA upo na kituo cha kuhesabu kura katika taifa jirani la Tanzania. Na mapema wiki hii basi wizara ya nje nchini Tanzania iliweza kuzibua kimya chake na kusema kwamba kamwe hawatajihusisha na masuala ya siasa za Kenya. Rajab Hassan na maelezo kutoka Dar es Salaam.
Matayarisho haya ya kuandikisha wapiga kura katika daftari la kudumu yalikuwa maandalizi ya mwanzo kabisa kabla ya leo kubaki wiki chache kufanyika uchaguzi mkuu wa Kenya unaovuta makini ya Afrika Mashariki yote. Wakati huo lala salama, gazeti la Daily Nation la Kenya lilikaririwa kwamba muungano wa NASA utaanzisha kituo maalumu cha kujumuisha kura zake nchini Tanzania na pia nchini Ujerumani na Kenya. Tanzania inatazama taarifa hiyo kama kuingilia mambo ya ndani ya taifa la Kenya, na matokeo yake ni kudumaa kwa uhusiano wa mataifa haya mawili.
Ni siasa ya Tanzania kuwa na marafiki wote, sio tu marafiki wa kiserikali, Lakini pia marafiki na kutambua vyama mbalimbali vya siasa. Na sisi Tanzania hatujawahi, hatuthubutu na hatutathubutu kuingilia siasa za nchi nyingine, na hasa nchi jirani na rafiki kama Kenya.
Tanzania ambayo ilimaliza joto la uchaguzi mkuu mwaka 2015 inawahakikishia Wakenya wote kuwa uchaguzi wa Kenya ni kwa ajili ya Wakenya na sharti uwe huru, na Mtanzania atakayetuhumiwa kuhujumu uchaguzi huo adhabu kali itamfaa.
Na kama kuna watundu, kuna utundu huo unafanyika labda na watu tu wenye kucheza cheza na mitandao na nini na hivi, watu hao wakidhibitiwa na kukamatwa watachukuliwa hatua kali sana.
Uchaguzi wa Kenya unavuta makini ya Watanzania walio wengi, na baadhi ya viongozi wa siasa nchini wameonyesha kuvutiwa na baadhi ya wagombea, akiwemo Edward Lowassa, kiongozi wa upinzani ambaye ni shabiki nazi wa Rais Uhuru Kenyatta. Uvumi ambao umekuwa ukienea kwamba kuna uwezekano Tanzania ikaingilia uchaguzi mkuu wa Kenya, uvumi huo umekanushwa vikali na serikali ya Tanzania, na wito unatolewa Wakenya wafanye uchaguzi kwa amani. Rajabu Hassan, KTN News, Dar es Salaam.
Tuelekee Uganda sasa, ambapo inspekta mkuu wa polisi nchini humo aliweza kuwasimamisha kazi maafisa wa polisi wakuu wanne kutokana na jinsi walivyoshughulikia kesi moja ambayo inahusiana na masuala ya ardhi ambayo ilipelekea kwa jumba moja kuweza kubomolewa katika mji wa Jinja huko Uganda. Kwa mengi zaidi tupate taarifa hiyo kwa kina.
Kale Kayihura aliwasili kwa utaratibu akiwa na walinzi wake waliokuwa wamejihami. Lengo lake halikuwa la kulinda usalama kama wengi wangelifahamu, bali kutoa ushahidi mbele ya Jaji Catherine Bamugemereire. Kayihura alifika katika kituo cha makavazi kwenye barabara ya Buganda kutoa kauli yake kuhusu ubomoaji na uhamisho wa lazima uliotekelezwa na wadogo wake mnamo mwaka wa 2015 jijini Kampala. Maafisa wa polisi wenye nyadhifa za juu ambao walisimamia shughuli hiyo pia walifika kikaoni. La kushangaza ni kuwa Kayihura alikubali kuwa polisi wa kituo cha Jinja wakiongozwa na Andrew Felix Kaweesi walifanya hatia kubwa pale walipoamua kutekeleza ubomoaji huo.
I was not a lawyer, and I suppose, I don't know what prompted him to make such a directive, because obviously it was not based on any court order. So it was not in order.
Licha ya kuwa alijua shughuli hiyo ilikuwa ni kinyume cha sheria na hakuikomesha, Kayihura alikuwa na jibu hili.
I was busy with hunting for assassins, people who were attacking, who were killing the sheikhs, there were a lot of murders. I was actually not, this matter, I had left it, as I indicated to you, to my deputy.
Baada ya kamati kubaini kuwa amri ya mahakama ilipuuzwa katika utekelezaji wa zoezi hilo, Kayihura hakusita kupendekeza hatua kwa maafisa hao.
I want to promise the commission, if there is evidence against any officer of misconduct or criminality, we are ready to take action immediately. And my deputies have indicated is now tasked to handle this.
Hatimaye Jaji Bamugemereire alitoa wito wa ushirikiano na polisi ili wapate kuadhibu wanaovunja sheria.
And my view is, if an offense was committed, can we have a joint action by the police with a given time frame to ensure that the criminality that was exhibited on that day is actually punished?
Jafeth Ogila, Afrika Mashariki.
Naam, katika ukanda huu wa Afrika Mashariki bidhaa muhimu zimekuwa zikipanda bei, hasa mataifa kama vile Kenya, Uganda, Tanzania na Sudan Kusini, hali ambayo imeweza kusababisha hali ya maisha katika ukanda huu wa Afrika Mashariki kuweza kuonekana kuwa ngumu zaidi. Sisili wa Kesho na maelezo kuhusiana na swala hili.
Kaunti ya Lafon iliyoko eneo la mashariki mwa Sudan Kusini, jamii zinaendelea kushuhudia ukame wa hali ya juu baada ya kiangazi kuathiri mimea yao yote ambayo kwa kawaida hukuzwa kama mtama.
Since they depend on one cereal crop, the hope is just very little, because once it is destroyed, there is no other crop.
Kipindi hiki cha mwaka kwa mfano huwa cha kuvuna, lakini ukosefu wa mvua kumewalazimu wakulima kurejelea shughuli ya upanzi mara mbili au hata mara tatu kwa msimu, wakitaraji kupata mazao bora. Kulingana na ripoti ya serikali na maafisa wa Umoja wa Mataifa, mfumuko wa juu wa maisha ambao uligonga zaidi ya 800% mwaka uliopita umesababisha kupanda kwa bei ya bidhaa zinazoingia nchini kiasi cha kutofikia wananchi wengi. Takriban watu milioni 6, hii ikiwa ni nusu ya idadi ya watu nchini Sudan Kusini, walitarajiwa kuwa kwenye mgogoro au hata dharura kufuatia kiangazi hicho. Mkurugenzi mkuu wa kilimo na maendeleo ya jamii Mark Atan Okong anasema kwamba wameanza kuwahimiza wakulima kupanda mimea iliyo na uwezo wa kustahimili kiangazi.
I was trying to encourage them to plant another food-resistant crops here like cassava. I've been in Torit recently. Then I talked to people in Torit, especially the nearest. They gave me okay, and now I'm waiting for them so that we begin to teach people how to adopt the new system of agricultural tools and new plant like cassava, sweet potatoes, and the rest, and fruit resistant also, like mangoes, lemons, and all. We want to try this all in the area here.
Upungufu wa chakula umeathiri watoto kwa kiasi kikubwa, baadhi ya shule zikilazimika kufungwa kwani watoto wamezongwa na njaa wasiwezi hata kuhudhuria masomo. Takriban shule 11 zimefunguliwa hivi majuzi baada ya kupokea msaada wa chakula kutoka kwa shirika la chakula duniani. Ukosefu wa chakula cha kutosha na mishahara hafifu zimesababisha baadhi ya walimu kugura ajira zao maeneo haya. Walimu wa kujitolea wanatoa huduma ili kuwawezesha wanafunzi kuendelea na masomo. Suala la ukame linajadiliwa shuleni.
Whenever we conduct an assembly, we tell them to be self-reliant sometime by cultivating their land. After the school, during assembly, we tell them that after the school they have to go to help their parents in their farm so that this anger which we are currently facing will be chased away.
Shirika la Umoja wa Mataifa la chakula na kilimo limeelezea hofu yake kufuatia kimbunga cha viwavi wanaovamia mimea na kusababisha hasara kwa kiasi kikubwa cha mashamba sio tu Sudan Kusini bali pia barani Afrika. Cecily Wakesho, KTN News, Afrika Mashariki.
Kwa Rwanda ni kwamba kampeni zimepamba moto wakati uchaguzi umeendelea kukaribia, na rais wa sasa Paul Kagame ameweza kuelezea matumaini yake kwamba ataibuka mshindi na kuweza kuongoza taifa hilo katika muhula wa tatu. Kwa mengi zaidi tupate taarifa hiyo kwa kina.
Kampeni zimechacha miji mingi ya Rwanda, huku kila upande ukijitwika ushindi angalau tu kwa umaarufu.
We do have much hope because we know that the people of Rwanda want change. People of Rwanda have seen the same government for the last 23 years. They want to see a new government, and we have a good policies, better policies than the current government. And also we promise Rwandans a better hope. So we know that Rwandans will vote for us and we shall win this election.
Rais Kagame anayewania muhula watatu sasa ameliongoza taifa hilo tangu mwaka wa 2000. Ni miaka miwili iliyopita ambapo taifa hilo lilibadilisha kipengee cha katiba kupitia kura tata ya maamuzi, ambapo alipata fursa ya kuwania urais katika uchaguzi mkuu huu ujao. Hata hivyo, mpinzani wake Dr. Frank Habineza amehimiza Wanyarwanda kuonyesha uhuru wa kidemokrasia. Wanyarwanda watapata kuchagua kati ya wawaniaji watatu ambao ni Rais Paul Kagame, kiongozi wa upinzani Frank Habineza na mwaniaji huru Philippe Mpayimana. Iwapo Kagame mwenye umri wa miaka 58 atashinda uchaguzi huu, huenda akatawala taifa hilo la Afrika Mashariki kwa muda mrefu zaidi, kwani katiba sasa inamruhusu. Haya yanajiri huku tume ya uchaguzi nchini humo ikihakikisha kuwa iko tayari kuandaa uchaguzi katika vituo vya ubalozi 58 kwa Wanyarwanda wanaoishi ughaibuni. George Maringa, Afrika Mashariki, KTN News.
Na mtazamaji, katika mila na tamaduni zilizoko barani Afrika ni kwamba utakubaliana nami, upasaji tohara ni muhimu sana, na unapopasa tohara basi njia au ule mfumo utakaotumika huwa ni muhimu hasa katika kuelezea kile ambacho kinaweza kupitia. Lakini katika Afrika Kusini Upo mfumo ambao unatumika na baadhi ya kabila huko Afrika Kusini ambayo sasa imezua utata.
Ni msimu wa baridi ama ukipenda kipupwe katika maeneo ya Cape Town Mashariki nchini Afrika Kusini. Wavulana hao kwa majina Fesikae Telane na mwenzake Kanyisile Mapope wanacheza karata wakiendelea na mchakato wa kupona baada ya kupitia kisu cha ngariba. Safari yao ya kuvuka rika kwa kuhama kutoka utoto hadi utu uzima ilianza hivi majuzi walipopasha tohara kwa mujibu wa tamaduni za jamii ya Wahosa.
I've been thinking of this since I was a child, seeing my older brothers being initiates. And there was no way I could stay a boy on my own.
Tiba na kupona kwao ni majukumu ambayo hukabidhiwa tabibu wa kitamaduni ambaye huteuliwa na familia husika.
If you go to the hospital, you're not a Xhosa man, because in our culture, we're not allowed to use pills or any injections, you see. You have to use that leaf until you are proper healed. That leaf works pretty well with that.
Tangu mwaka 1995, mamia ya vijana wameripotiwa kufariki baada ya kupashwa tohara kwa njia hii, mbali na kwa mikononi mwa matabibu wa kitamaduni kwa ajili ya kupona kwao. Hali hii imewafanya wataalamu wa tiba na afya kuelezea hofu yao kuhusu kushamiri kwa madaktari wasiohitimu pamoja na aina hii ya tohara ambayo huwatia watoto wadogo kwenye hatari ya afya.
Must be only the one who is 18 years of age who must go into the initiation school. But you'll find out now there are still those boys, young boys who are 13, 15, who decide to go without the permission of their parents.
Licha ya tahadhari ya madaktari, vijana huchangamkia aina hii ya tohara kwa misingi kwamba inawatambua kwa kuwapa hadhi katika jamii.
As a boy, you get up to mischief. You're only taken seriously once initiated. Some are even regarded as criminals, but once you're initiated, you learn how to become an adult.
Kwa kupitia uchungu wa makali ya kisu cha ngariba, Fesikae na Mapope wanasema alama ya kisu walioachiwa ndio idhibati ya wao kwa watu wazima. Shadrack Miti, KTN News, Afrika Mashariki.
Na mtazamaji, tuelekee Marekani ambapo bunge la Seneti liliweza kuwapa pigo upande wa serikali ambapo ni chama cha Republican kuhusiana na ile sheria ya afya ambayo iliweza kuwekwa naye Rais wa Marekani Barack Obama. Kwa mengi zaidi, Raquel Muigai na simulizi.
Bunge la Marekani limepinga pendekezo la chama cha Republicans kuibadilisha sera ya afya iliyoanzishwa na aliyekuwa rais wa taifa hilo Barack Obama na iliyojulikana kama Obamacare. Ni pigo lililowapata wanachama wa Republicans walipokosa kufikisha idadi ya kura zilizostahili katika uchaguzi huo bungeni na kupata kura 45 pekee dhidi ya kura 55 kutoka chama cha Democrats.
Now, the best the majority leader has been able to cook up is a vague plan to do whatever it takes to pass something, anything, to get the bill to a House and Senate conference on health care. My colleagues, plain and simple, it's a ruse.
Ni hatua inayoweka kikwazo kwa Rais Donald Trump aliyekuwa ameahidi kuiondosha sera hiyo iliyoanzishwa kwa mujibu wa sheria ya huduma kwa gharama rafiki. Sera inayosemekana kuwasaidia Waamerika wengi katika kupata bima ya afya.
It's possible to put legislation on the president's desk that moves us beyond Obamacare and its years of failure. We did that 2 years ago. President Obama vetoed what we passed before. President Trump will sign what Congress passes this time. I want to thank the president and the administration for all they've done on this issue already.
Let's trust each other. Let's return to regular order. We've been spinning our wheels on too many important issues because we keep trying to find a way to win without help from across the aisle. That's an approach that's been employed by both sides, mandating legislation from the top down without any support from the other side, with all the parliamentary maneuvers that requires. We're getting nothing done, my friends. We're getting nothing done. And all we've really done this year is confirm Neil Gorsuch to the Supreme Court. Our healthcare insurance system is a mess. We all know it. Those who support Obamacare and those who oppose it. Something has to be done.
Hii ilikuwa ni mara ya pili kwa chama cha Republicans kuwasilisha mswada wa kufutilia mbali sera hiyo.
Kilichosalia sasa ni chama hicho kuandaa mijadala mingine bungeni ili kuendeleza ajenda hiyo hiyo. Raquel Muigai, KTN News, Afrika Mashariki.
Na mtazamaji, yapo mambo au baadhi ya michezo ambayo huwa inashirikishwa sana na masuala ya utotoni kama vile kuweza kubebwa mgongoni. Lakini unapokuwa mtu mkubwa na kisha kubebwa na mtu mkubwa mwenzako, ila kwa minajili ya kuweza kufanya mashindano fulani, je, itakuwa vipi? Mwanaidi Bakari na maelezo.
Raha jipe mwenyewe ni usemi unaotumika sana. Hata hivyo, katika mashindano ya waume kuwabeba wake zao nchini Belarus barani Ulaya, ilikuwa dhahiri kama mahaba ya wanandoa 15 husika kuwa si mashindano tu ya kutunukiwa zawadi, bali ni kuchangamkiana na kushirikiana. Wawili wawili, mke na mume, wakijiamulia namna ya kubebana. Kuna wanawake waliobebwa kichwa chini, miguu juu, wengine wakibebwa wakirushwa migongoni, na kunao waliopachikwa begani kama mizigo, ili muradi tu wakamilishe nusu kilomita wakiwa wawili kama pacha. Mchezo huu unasemekana kuanza kama mzaha mjini Finland tangu karne ya 18, ambapo waume waliwabeba wake zao wakicheza nao kwa raha zao. Bakari Mwanaidi, KTN News.
Naam, kwa taarifa hiyo yake Mwanaidi Bakari, mtazamaji, nachukua mapumziko mafupi, lakini yapo mengi tu ambayo nimeweza kukuandalia katika meza hii ya Afrika Mashariki, ambapo ndio sehemu ya kwanza tumekwisha kamilisha. Zipo sehemu mbili ambapo ni sehemu ya pili na ya tatu, na katika sehemu ya pili basi tutakuwa tunaangazia mengi kuhusiana na mitandao ya kijamii sawa na chaguzi. Kwa mengi zaidi narudi katika muda mchache tu.